Leo tunajadili taarifa za kata. Naamini zimeandaliwa vizuri na yote atakayejitokeza, naamini mkurugenzi mtachukua na kuyafanyia kazi vizuri. Nia ni kuona kero hizo zinapungua au zinakwisha kabisa. Kwa fursa hii kukukaribisha mchumi wetu ambaye anasema kwa siku 5 amejisikia vizuri kukaa Singida. Singida ni nzuri. Umetuorodheshea CV ndefu kweli kweli. Na sisi tunashukuru kupata mtu mzoefu wa hivyo. Lakini yasiwe maneno marefu hayo uliyosema ukayaona mafupi, alafu utendaji wako ukawa mfupi. Tunategemea utendaji wenye matunda mazuri, hasa eneo la miradi. Tafuta miradi. Mchumi sifa yake moja ni ubunifu. Usikae unaangalia tu mapato ya ndani na serikali kuu. Toka nje ya hapo, toka nje ya box, tafuta miradi ili tuweze kutatua kero za wananchi wa Singida. Na umejinasibu wewe ndo katibu wa mapato. Tunataka utumie uzoefu wako wa halmashauri 10 ili tuone kweli Singida inabadilika na tunapata mtu mwenye uzoefu atakayetubadilisha na kutupigisha hatua mbele. Tuko kwenye kuandika namba kwenye makazi na taasisi. Kwenye taasisi kuna suasua kwa sababu tuliwaomba wenye taasisi waandike vibao. Sasa inawezekana kuna taasisi hazina uwezo, hasa taasisi za dini, tuwaombe waandike ukutani maneno yanayofanana na kwenye bango hadi pale watakapokuwa tayari. Tunaelewana eh? Lakini mtu mmoja mmoja pia tuwahamasishe wanunue kile kibao. Bei elekezi ipo, lakini kwa sasa hivi ziandikwe namba kwenye nyumba, alafu atakayepata uwezo anunue kibao abandike pale. Lengo ni kuona kwamba taasisi zote zina alama utambulisho, lakini makazi yote yana alama za utambulisho. Ndugu zangu, tumesoma taarifa, tumeeleza mafanikio na changamoto, na mimi nikazie mkurugenzi, mnapaswa kwenda kuzichambua taarifa hizi za kata, mzishauri kata wazichukue, za halmashauri zifanywe na halmashauri, lakini ziko taasisi na wadau wa maendeleo ambao kero hizi zingine zinawagusa kama maji, umeme, barabara. Mhakikishe mnafanya mawasiliano na kupata mpango kazi wao wa kutatua kero hizi ili wananchi waelewe nini kinaendelea katika serikali yao. Lakini niwaombe sana, hasa waheshimiwa madiwani, sisi ndio wenye watu, tujitahidi kuwaelimisha wananchi kwa kila kinachoendelea. Na nichukue fursa hii sasa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anasikiliza, kwa namna ambavyo anajikunja na kujitahidi kutatua kero za wananchi. Sisi sote ni mashahidi, wiki hii nzima kulikuwa na kelele ya bei juu ya mafuta, si ndio? Lakini Mheshimiwa Rais amechukua hatua. Mmemwona ameita kikao cha dharura cha baraza la mawaziri, wameshauriana na sasa mjadala unaendelea bungeni kuona serikali ina top up mafuta ili yapungue kuwawezesha wananchi wapate urahisi wa maisha. Mama Samia oye! Kwa hiyo turudi tukaelimisha wananchi wetu, tusikae tunamtupia madongo Mheshimiwa Rais, wasikae wanailaumu serikali. Hili ni anguko la dunia, lakini serikali inachukua hatua za ziada na za muhimu kabisa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata unafuu, kama ambavyo serikali sasa itaingiza hela kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ili bei ishuke kidogo. Na sambamba na hili, kipindi hichi hali ya hewa sio nzuri, tuwaambie wananchi wetu watunze chakula. Hilo la msingi kabisa. Wasije wakanogewa, naona Wakenya wanakuja wanauza mahindi, wanauza mtama, alafu baada ya miezi miwili tunaanza kulia njaa. Tuwakumbushe kwamba njaa haina msalie mtume. Wajitahidi kuhifadhi vyakula, kama mtu ana ziada ndo auze, lakini vinginevyo tuendelee kuhudumia wananchi wetu, tuendelee kutekeleza ilani yetu. Nia ni kuona kwamba wananchi wanahudumiwa, Singida inasonga mbele.
Kwa hoja aliyoitoa mstahiki meya wetu wa manispaa ya Singida Mheshimiwa Yagi Maulid Kiaratu kuhusiana na kuhimiza wananchi wetu juu ya kuhifadhi chakula kwa ajili ya kuhifadhi chakula kwa ajili ya changamoto ya njaa ni ya msingi. Msingi wake upo kutokana na hoja zifuatazo. Ya kwanza, hali ya mvua mwaka huu haikuwa vizuri sana kiasi ambacho kuna baadhi ya mazao yamefeli.
Kiasi kikubwa sana. Na hata unafahamu hata soko la baadhi ya vyakula kama mafuta ya kula hayakuwa mazuri sana. Sasa hivi tunaenda kwenye bei ghali, karibu lita 20 ya mafuta inafikia karibu 118,000. Kinyume na taratibu za zamani tulivyokuwa tunazoea shilingi 50,000, shilingi 60,000. Kwa hiyo kimsingi hoja yake ilikuwa inalenga maeneo hayo, lakini hata kwenye mahindi na vitu vingine si kama miaka ya nyuma, imefeli kwa kiasi. Kwa hiyo hoja yake ni ya msingi sana, na hii inaendana na umakini wa Mheshimiwa Rais wetu alivyosema kwamba atachukua hatua kuhusiana na swala zima la mfumuko wa bei. Lakini wakati tunasubiri utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi katika hatua ndogo ndogo wananchi wetu, nitoe wito kwamba tufanye hivyo walivyosema mstahiki meya wetu, tuhifadhi chakula kwa ajili ya kukidhi changamoto ya njaa inapotokea hapo mbele, lakini pia tuepuke sana kutumia vyakula katika utengenezaji wa vitu ambavyo kama pombe kwa kiasi kikubwa sana, lakini hata kuuza chakula lazima tukumbuke kuna surplus nyumbani ili tuweze kuondoa kukabiliana na njaa hapo siku za mbele. Na ndio utamaduni wa kawaida. Viongozi wetu mara nyingi wamekuwa wakituhimiza hivyo. Nakumbuka hata serikali ya awamu ya 5 ilimwahi kuhimiza hivyo, na hata mawaziri wetu wanapoenda sehemu mbalimbali wanahimiza hivyo, viongozi wetu wa vyama. Na leo mstahiki meya katika baraza lake la hii kota ya 3 mwaka 2022 ametoa maelekezo, na sisi tunachukua kama madiwani, tutawaambia wananchi wetu.
Kwa swala la chakula katika kikao cha baraza leo la halmashauri ya manispaa Singida, mstahiki meya wakati akifunga baraza la madiwani, moja ya changamoto na ajenda ambayo wakati akitoa adhimio kwamba wananchi tuende kwenye kata zetu tukawaelimishe wananchi kwamba wahakikishe wanahifadhi chakula, kwa sababu hali ya chakula si nzuri sana kulingana na hali ya mvua kwamba imekata kwa muda mfupi, na wananchi wengi walitegemea kulima kilimo cha mahindi ambalo ndio zao kuu la biashara katika mkoa wa Singida pamoja na alizeti. Lakini kwa ujumla kwa sasa hivi ukiangalia alizeti na mahindi ni zao ambalo kwa kweli tumefeli mwaka huu. Kwa hiyo tunahitaji kuhifadhi chakula na tuhakikishe kwamba wananchi wasishawishike kuuza chakula, kwa sababu baadaye itakuwa ni hali ni ngumu, kwa sababu tutategemea chakula kilichohifadhiwa na serikali katika maghala ya serikali, lakini chakula kile hakiwezi kutosheleza nchi nzima. Kitatumika, lakini itafika baadaye tutakuwa chakula una upungufu mkubwa wa chakula. Kwa hiyo sisi hali yetu sisi waheshimiwa madiwani tumeaswa na mstahiki meya tuhakikishe tunakwenda kutoa elimu kwenye kata zetu ili angalau wananchi wakaelewa hali halisi ya hasa ya nchi na hali halisi kwa mazao kwa kipindi hichi ambacho mvua zimekuwa chache katika Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo basi tuwaase wananchi kwa ujumla kwamba kama unataka kuuza chakula, kwanza uhakikishe una stoku yako ya kutosha kwa kipindi cha mwaka mzima ili angalau uweze kukidhi mahitaji ya chakula cha nyumbani kwako.
Kwa jumla hali ya hewa, mvua zilianza kwa kuchelewa, lakini baadaye zikanyesha kwa mfululizo. Kwa hiyo kuna mazao fulani yaliathirika kwa maji mengi kama mahindi kwenye maeneo ya mabondeni, na baadaye sasa ikakata kabla ya wakati, mazao mengine yalikuwa hayajakomaa. Sasa mazao kama alizeti, mahindi, mtama na hata uwele hauhitaji maji mengi sana. Kwa hiyo kwa jumla hali ya chakula mwaka huu haitakuwa nzuri. Kwa jumla kutakuwa na upungufu mkubwa sana wa chakula. Na tahadhari ambayo tunapaswa kuichukua sasa, sisi tumeanza kuelimisha wananchi kwenye mikutano yetu kwamba wananchi wachukue tahadhari, kwanza kuhifadhi kile kilichopo, lakini cha pili kununua chakula kwa ajili ya kuongezea pale penye upungufu, lakini pia wasikichezea chakula kwa maana ya kukoroga pombe na nini, waende kwa maana ya utaratibu ambao unafaa, yani mpaka utengeneze utaratibu kwenye nyumba yako, alafu taratibu sio za kukoroga pombe bila utaratibu. Tumewaambia basi angalau ikiwezekana kama ni biashara basi angalia uwezekano wa biashara nyingine badala ya kutumia mtama. Kwa hali iko hivyo, chakula kwa kweli ni kipungufu sana, hali sio nzuri sana. Nadhani tumeelekeza pia wataalamu wetu wafanye tathmini ya kitaalamu kabisa, ili baadaye tuone hali halisi kama halmashauri.